Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, tupo hapa Mabibo mpakani hapa katika viwanja vya Faru. Ni zoezi tu la upimaji uzito kuelekea usiku wa mabingwa kesho kwenye Ubungo Plaza. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Nipo hapa na mwanafunzi ambaye ataweza kujitambulisha na bila shaka unamfahamu, atatuambia yeye ni mwanafunzi wa shule gani na ni kwa nini ameamua kuvaa hivi katika zoezi hili la kupima uzito. Tukianza na majina wa Tanzania kufahamu na nini siri ambayo imekufanya ukavaa hivi.
Kwa majina naitwa Halima Vunjabei, bondia ngumi za kulipwa Tanzania. Leo nimetoka kiwanafunzi kukumbushia enzi zile tunasoma sisi. Tumeamua kuingia na staili tofauti na staili za wenzetu. Hatutaki kufanana sisi na kozi, hatutaki kufanana na watu wengine.
Hamjaiga?
Hatujaiga.
Mbona kwenye pambano lililopita la usiku safari ya bichi tuliona baadhi ya mabondia mashabiki zao walivaa nguo za wanafunzi wa sekondari, ila nyinyi mmeboresha kidogo au mmejishusha kidogo, mmevaa nguo za shule ya msingi. Pengine tunaelekea kwenye usiku wa mabingwa, mnampandisha Oscar. Una lipi la kuambia mashabiki zenu?
Mimi nipende kuambia mashabiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi salama na tuko fiti kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Oscar Richard siku ya kesho pale Ubungo Plaza anaenda kufanya maajabu. Bondia tunayecheza naye ni bondia mzuri, bondia mkubwa, ila tuna imani. Tuna imani na mazoezi, tuna imani na mwalimu wetu na tuna imani na Mwenyezi Mungu. Ushindi itakuwa ni
Una lipi sasa la kuambia Watanzania wenzako ambao wanasita kumsapoti ikiwa ni swala la kitaifa kwenye kulisimamisha taifa ama kuliwakilisha taifa?
Watanzania ningependa tuwe wazalendo na nchi yetu, kwani sisi tunapoenda kucheza kwao, wao huwa ni wazalendo kwenye nchi yao. Tusimshangilie mgeni tukausahau uzalendo wetu. Watanzania tuwe wamoja, tuungane kwa pamoja kumsapoti Oscar Richard siku ya kesho pale Ubungo Plaza.
Watanzania tuwe wamoja, tumsapoti bondia wetu ambaye ni Oscar Richard ambaye ataenda kuzichapa na South Africa. Hapa yupo Oscar Richard na kwa namna moja ama nyingine atatuambia nini sababu ambayo imekufanya ukavaa hivi ama ukavaa kiwanafunzi zaidi.
Nadhani inajulikana wote sisi tumesoma, tumeishi maisha ya shule. Tunaona leo bwana Kombo mpaka leo unakuwa mwandishi bora. Ina maana umetokea shule, ina maana katika ile group nilokuja nalo kuna mabondia kibao, kuna wacheza mpira kibao, ndio maana tukaja na idea hii.
Na tumeona shangwe la watoto, top la watoto. Hao umewapangilia ama ni ile tu wanavyomkubali Oscar wakasema ni sisi hatupo nyuma, twende tukamsupport brother? Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kusapoti kazi yako. Na tunaelekea kesho kwenye pambano, na una lipi la kuahidi mashabiki zako na Watanzania ikiwa hili ni swala la kitaifa unaenda kuliwakilisha taifa?
Taifa lenyewe ndio kama ili hapa nilokuambia, taifa la kesho. Au sio bwana? Kikubwa ninachoweza kuambia Tanzania walipie vingamuzi vao, waje kwa wingi ndani ya Ubungo Plaza, au sio bwana? Kama ninavyosema, Disemba wanyama tumerudi mjini, kesho ndani ya Ubungo Plaza ulingo utaongea.
Mashabiki wengi ambao wanapambana kwenye hii fight wamejiita majina mbalimbali. Tumesikia kuna twiga, kuna tembo. Wewe ni mmoja wa mnyama ambaye unarudi mjini. Jina gani ambao Watanzania wangependa kulifahamu umejipachika kama umeliteua kwenye hii fight?
Mnyama samaki hapa, mnyama njugu hapa.
Au Juju?
Yeah. Yeah.
Na mtazamaji, huyu ni Oscar Richard kutokea Nakos Gym, amevaa wanafunzi zaidi shule ya msingi primary. Kuna mfagio hapa, kuna kidumu hiki. Hii ni kuelekea tu siku ya mabingwa siku ya kesho. Naitwa Hamadi Kombo, tupo hapa Mabibo tukikuletea taarifa zote ama matukio yote ambayo yanajiri kuhusiana na usiku wa mabingwa siku ya kesho.